Tanzania, Tanzania. In fact, tumeshangaa sana. Kuna huyu mpumbafu anaitwa Abdalla Mawinda. Tumeshangaa sana. Yaani nimeshangaa sana mimi kama mtetezi wa Watanzania, sauti ya Da 001. Sheikh mzima, Sheikh kiongozi wa dini mzima ambaye tena labda ange advise Mama Samia Suluhu mambo ya hekima, jinsi ya uongozi, jinsi ya kulinda nchi, jinsi ya kulinda wananchi wa nchi ya Tanzania. Yeye ako na nafasi kubwa ya kuadvise mama. Eti sasa anampea advice ya kumwambia ya kwamba eti Mama Samia Suluhu pamoja na machawa wake, na yeye pia akiwa chawa wa mama, ya kwamba wakate Tundu Lissu kichwa. Pumbafu wewe, yaani pumbafu wewe, kiongozi wa dini. Haya, wewe Abdalla Mawinda, unaona Tanzania mwelekeo ambayo imefikia uko sawa? Mahali watu wamenyimwa haki ya kuabudu, mahali watu wamenyimwa haki ya kutoa maoni yao, mahali watu wamenyimwa haki ya kujieleza, alafu wewe unadanganya mama. Kumbe nyinyi ndio mumeharibu mama, kumbe nyinyi ndio mna direct mama vibaya. Mama ni Muislamu, wewe ni Muislamu, unamuadvise kidini ama unamuadvise ukipitia ango gani? Sheikh mzima, kuna huyu Sheikh Jabir ambaye alitekwa nyara na akapotezwa, akapatikana kama amekufa. Huyo ni Sheikh. Kama wewe Sheikh, wewe unafikiria eti ukijipendekeza kwa rais hata wewe unaweza tekwa na uuawe ama uumizwe. Nimeshangaa, Sheikh ni mtu wa kidini ambao ungepeana advice ya mama ya kidini. Kumbe nyinyi ndio mmepoteza Mama Samia Suluhu. How comes mwanaume mzima kama wewe uko na akili, uko na familia, uko na watu wa kwenu, uko na marafiki, alafu uambie eti Mama Samia Suluhu unampea advice ya kwamba eti apeane order, apeane mwelekeo, eti Tundu Lissu ni mtu mmoja hawezi sumbua nchi ya Kenya. By the way, niwaambie Tundu Lissu anapigania wa Tanzania. Nimesahau kusema Kenya. Tundu Lissu anapigania haki ya wananchi wa Tanzania. Wewe unasema eti Tundu Lissu ni mtu mmoja hawezi akasumbua nchi mzima ya Tanzania. Ndugu yangu, Tundu Lissu anataka kuwekwa na mabadiliko katika nchi yetu tukufu, jirani yetu, nchi ya Tanzania. Sasa angalia, wewe unaona nchi inaelekea wapi wakati watu wamenyimwa haki ya kuabudu, wakati watu wamenyimwa haki ya kujieleza, wakati watu wamenyimwa haki ya kupeana mwelekeo. Kama saa hii sio ajabu ya kwamba kura zitakaenda kupigwa mwezi wa 10, mama kwa kusema ukweli atachukua, lakini kwa sababu ya uchawa, mama ndiye anaamua tume ya uchaguzi ichague nani. Mama ndiye anaamua mahakama ichague ifanye nini, iamuru kesi gani ikue aje. Mama ndiye anaamua jeshi la polisi lifanye kazi gani. Na hiyo kikundi cha Green Guard, kikundi chawa ambao ndio wanateka na kushirikiana na jeshi la polisi wa Tanzania, ambao wameharibu nchi ya Tanzania. Hao ndio wanaamua ya kwamba nani anakuwa, nani achukue. So sio uamuzi wa wana Tanzania, sio uamuzi wa wananchi wazalendo wa Tanzania. In fact, mnapatilisha uamuzi wa wananchi wa Tanzania. Makosa sana, makosa sana. Singetarajia neno kama hilo litoka kwa mtu wa kiongozi wa dini. Sheikh ni mtu wa dini, mtu amesoma elimu ya dini, sio elimu dunia, bali elimu ya dini. Alafu mwanaume mzima na akili zake unasema ya kwamba Tundu Lissu akatwe kichwa. Amefanya makosa gani? Juu anapigania wananchi wa Tanzania wazalendo, anataka mabadiliko ya kuwe, uamuzi wa wananchi uheshimiwe. Uamuzi wa wananchi uheshimiwe. Sasa wananchi wanachagua mtu mwingine, mama na dume na wachawa wote na chama cha CCM kinapendekeza mtu mwenye atachukua uongozi wa Tanzania. Makosa, makosa. Ndio maana mama ameogopa, Mama Samia Suluhu ameogopa ya kwamba wakienda katika njia ya ukweli Hataona hiyo kiti. So wanataka kumkandamiza Tundu Lissu, wamunyime haki yake. Saa hii ako gerezani mwezi wa tatu, hajafanya makosa yoyote. Makosa ni kufanya kazi ya ofisi yake, ofisi ya kiongozi wa upinzani wa Tanzania. Hiyo ndio kazi yake. Ameangalia, by the way, nilipoona Tundu Lissu ni mtu amesoma, ako na akili, ni mwanasheria, mtu ambaye anajitambua, na mama ni mama wa form 4 ya Tanzania, ni kama niliwaambia ni chekechea ya hapa Kenya. Yaani elimu, kiwango cha elimu cha darasa la tatu, darasa sio form, darasa sio kitatu, darasa la tatu Kenya ni kama kiwango cha elimu ya form 4 ya Tanzania. So mama, kuna masomo sometimes husaidia, masomo sometimes husaidia sana. Sasa kwa sababu ya masomo na yule ni mwamba bwana, mwamba. Tundu Lissu ni mwamba, yaani Tundu Lissu ni mwamba. Makosa mengine wamefanya ni kuingilia msomi mwingine ambaye ni Josephat Gwajima. By the way, ni mwamba pia. Unajua nyinyi hamuelewi. Sisi kutoka Kenya kama wasomi tunapomtazama Josephat Gwajima tunaona baba kuna kitu mbele. Tunapomwangalia Josephat Gwajima tunaona ni simba. Tunapomjaribu kumstudy, kumwangalia, kujaribu kumupeleleza huyu ni mtu gani, tunaona baba mbele yake kuna maneno makubwa. Mbele huyu ni mwamba. Josephat Gwajima ni mwamba. Sometimes enda mujaribu kufanya research. Fanya research. Nani Josephat Gwajima? Amesoma wapi? Network yake inafika wapi? Ako na followers wangapi? Nyinyi mnaanza kupweka pweka, mnapwekea mtu mwenye muelewi. Watanzania wenzangu, huyo muungwana anaitwa Josephat Gwajima, tunapomwangalia hapa, tunapomstudy kutoka Kenya, tunaona bonge la mtu, tunaona mtu mwenye ako na maono, tunaona mtu mwenye roho ya Watanzania iko ndani yake, mtu mwenye ako na mwelekeo ya Tanzania, mtu mwenye atafanya Tanzania ikombolewe upya kutoka wakoloni wa Afrika wenzetu. Sasa hii Tanzania wote wamekoping colonized. Wacha angalia, angalia, angalia sasa mnasema oh, Kenya nini inaendelea? Kenya hapa, wakati mliona kijana mmoja anaitwa Josephat Albert Ojwang alifariki akiwa kwa mikono ya polisi, mtu mmoja, maskari sita saa hii kazi imewaishia. Juu ya nini? Katiba tunayo, katiba tunayo, tulifanya mabadiliko hiyo reforms, tulifanya reforms ndiposa tukafika mahali tuko. Mwananchi mmoja anapoteza maisha akiwa kwa mikono ya polisi, maafisa wa polisi sita, kazi imeisha. Na sasa hivi mwenye Musa anaitwa Vice Deputy Inspector General, kwa Kiswahili ndio sijui kueleza, lakini deputy makamu, nimeambiwa ni makamu wa inspector mkuu wa nchi yetu, pia kazi imeisha juu ya mwananchi mmoja, mwananchi mmoja ambaye amepoteza maisha akiwa kwa mikono ya polisi. Yaani wameenda wamekamata mtu wakiwa na uniform, sio majambazi, uniform. Wameonekana ni maafisa wa polisi, wamekamata fulani fulani, alafu hiyo fulani alikamatwa eti apatikane amekufa. How? So katiba yetu imetupea uhuru wa kufanya wananchi tutokelezese kwa barabara, tuandamane, tutafute haki yetu. Hiyo ndio maana unasema oh, Kenya muoni. Kenya tunaona, ndio maana tuko hapa saa hii. Nimesimama naongea nikijua ya kwamba natoa maoni yangu ifike kwa rais, natoa maoni wangu ifike kwa mbunge wangu, natoa maoni yangu ifike kwa gavana wa kwangu. Sasa Tanzania unapopeana maoni, hiyo ni kifo. Why? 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 Uliona kuna jamaa tena alipigwa risasi kwa maandamano. Kwa bahati yule polisi akaonekana, polisi wawili off. Juu ya nini? Katiba yetu, mabadiliko ambayo tulifanya imetufikisha mahali tulipo. Tunajua haki zetu, tunaelewa mipaka yetu, tunaelewa Nini mwananchi wa kawaida anaweza kufanya, nini huwezi fanya. Sasa huyo mwanaume anaitwa Tundu Lissu anataka mabadiliko yafanywe ili wananchi kutetea Tanzania, akomboe wananchi kutoka kwa kuabudu chama cha CCM, kuabudu rais wa kila siku. Rais yako mamlakani ndio rais wa siku. Eti yeye ni kazi yake ni kuabudiwa, ni kuabudiwa, ni kuabudiwa. Alafu mpumbavu mwingine atokeze eti anapea advice mama, anamwambia eti mama kitu ufanye, eti anyongwe, katwe kichwa. Wo lo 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 lo. Wewe sasa ni nani? Who are you? Unajipendekeza, finally unaweza pata wewe ndio umetekwa na umepotezwa. Utafanya nini? Sasa angalia, hii ni wiki ya tano. Hii ni wiki ya tano. Tunaona wafuasi waumini wa kanisa ya Glory of Christ Tanzania ikiongozwa na Bishop Gwajima. Yaani ni kama sasa ibada ndio imekuwa sasa kosa la jinai lingine. Maana tumeona kila siku wakienda kuabudu hawana bunduki, hawana silaha, wako na Biblia, wanapigwa mabomu ya gesi, wanapigwa marisasi, wanapigwa magongo, wanakimbizwa kama swara. Makosa ni nini? Kubeba Biblia na kwenda kusali. Yaani jeshi la polisi imeacha kazi yao, limekuja kuwinda watu wanafanya nini? Wanafanya ibada. Hiyo ni laana nyingine sijawahi iona mimi. Na nimewahi sema na nitasema ya leo. Hicho kitendo umeleta kuzuia ibada ya Mungu, hakika hakitakuacha salama. Mama, utakuja kulia. Kuna watu wengi walikuwa viongozi, sio wewe peke yako. Unapata alikuwa chief, alikuwa polisi, alikuwa na mamlaka, akatumia mamlaka vibaya. Leo hii famili sawa asipo. So mama, usishangae ya kwamba utakapotoka katika kiti cha urais, ama kama utamaliza ama utamaliza, labda familia yako itaandamwa na laana. Wengine wakufe kwa ndege, wengine wapigwe radi, wengine wasikia wakoe mawenda wazimu. Juu ya nini? Uongozi wako ulileta balaa kwa familia. Yaani umeleta laana kwa familia. Aya, huyu Mawindo, anaitwa nani? Mawindo. Unafaa kuomba Sheikh mzima, unaambia mama eti anyonge Tundu Lissu. Kivipi bwana? Omba msamaha, tokelezea, omba msamaha. Alafu ujinga mko nayo uachilie mwanaume wakende, waende nyumbani wapambane bwana. Mwezi wa 10 uko njiani. Tunataka tuone mapishano, tuone ya kwamba nani kusema. Mbona mnaogopa kubadilisha mabadiliko ndio tume ya uchaguzi kae huru, isikae imeegemea eti mwenyekiti ni chawa wa rais wa tume ya uchaguzi, makomishona ni machawa wa rais, alafu ukikuja kwa upande wa mahakama ni machawa wa rais, jeshi la polisi machawa wa rais. Sasa hapo hata kama ni utaenda kufanya uchaguzi, ndio maana tunasema hata msomi mwanasheria Tundu Lissu amesema ya kwamba wacha kuwe na mabadiliko, maana hauwezi kwenda kucheza mpira mali mashabiki wote ni wa CCM, wapo wenye wanapuliza kipenga CCM, wenye wanapeperusha vipendera CCM, wenye wako hapo kuandika nani ameweka bao CCM. Utacheza mpira kama huo? Sisi kama watetezi wa Watanzania lazima tuseme, maana Tanzania ukisema ngwe unasikia ngwe umeenda. Ndio maana tumeinuliwa kama mawe ambayo yanaongea kwa niaba ya Watanzania. Lazima tuone haki itendeke, tuone ukweli, justice pia itendeke kwa wafungwa. Hamwezi kufunga mwanaume wa wenyewe na hajafanya makosa eti ni kwa sababu anataka mabadiliko yafanywe ndani ya nchi yenye yanafanya uamuzi wa wananchi uheshimiwe. Unajua nini? Wanasema people's voice is the Lord's voice, yaani sauti ya wananchi ni sauti ya Mungu. So nyinyi mnapinda, mnapindua na kupindisha uamuzi wa wananchi. Wachana na hiyo tabia, Wacha mwanaume Tundu Lissu atoke. Mama, kama uko na ukweli, kama uko na hakika, toka tebe iamue. Wacha kuweka uchawa na kusumbua watu. Saa hii umeanza kuingilia maneno ya dini, eti ibada imekuwa sasa ndio kosa la jinai, eti sasa criminal ni watu wa kuomba. Sasa umeanza kuona ni kama Waislamu wao wako sawa, Wakristo wote ni pumbavu. Mama, utakuja kujutia. Hii ni sauti ya Daa. Kama kawaida, lazima tuongee na kutetea Waafrika wenzetu tukombolewe kutoka wakoloni wa Afrika. Thank you very much for following us. Kama unatuwatch, unatufuatilia, naomba like, comment and subscribe. Thank you very much.